Ambao wengi kwa research na tafuteni, nendeni, naomba wasanii niwafundishe, nendeni www.tanzaniaartist.co.com, nenda kaangalie range na wanasema convincing power influencer, yani ana influence watu wangapi. Nendeni kaangalie pale namba zimekaa. Ndugu yenu sasa hivi amekaa ni modo wa kupiga picha, amekuwa modo wa kupiga picha, lakini kwenye uimbaji, kwenye sanaa wapo wengine. Tukubali, pige mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yeye abaki tu kutuonyesha magari kama vile ndio atazikwa nayo, akae atuonyeshe kupiga picha na wasanii kama watamzika. Na nimemuonya Harmonize ana safari ya Marekani. Narudia tena, Harmonize, kupitia presi hii, unapofika Marekani ukiombwa kupiga picha na wale wasanii wa kule, kubali, lakini nisione kwenye ukurasa wako unapost. Tutagombana, tutagombana. Yani kwenye ukurasa wako upost, waache waposti wewe, wao sio yeye. Najua ataombwa kwa sababu ramani katoa ratiba yake kaeka pale, ana safari, ana tour ya Europe. Wakitokea, najua wengi washaanza kuomba, wasanii wakubwa wa Marekani. Mshabi hata wengine washaanza kuminvite kama kina Jay-Z, kina P Diddy, wameshaanza kuminvite afikie labda aende kwenye museum zao akaangalie. Naomba akipigwa picha asishare kwenye ukurasa wake. Waache wao washare kwenye ukurasa wao. Usiwe limbukeni kama ndugu yetu ameenda kutia aibu.
Sema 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 hawa
Kuhusu safari ya Harmonize.
Usitie aibu. Kwa nini wao wasiposti? Wewe umeona yeye aliposti, wao wameposti. Wao wameposti, wao ndio kwanza wanakuambia mtu maarufu mtu anajielewa hawezi kuvaa cheni zaidi ya 20. Si ndio wamekuja kumkejeli hivyo? Au hujaona tweet? Usijifanye wewe ni mwandishi wa habari bwana. Kuwa real. Wewe umeona ameshare kwenye kurasa zao kwa sababu wanaona you are nonsense. How can we share? Yaani wanajiuliza kwa nini tushare, wewe who are you? Nimemuonya Harmonize.
Okay, lakini pia uliona kile ambacho alikishare Naira Marley, msanii wa Nigeria kuhusiana na
Mimi watu wasiojulikana wachana nao, tuongee mambo ya msingi ehe.
ni rafiki yake na Hamo, lakini
Tuongee mambo ya msingi.
rafiki na Harmonize.
Mimi watu wanaojulikana wakubwa wakubwa jamani, nao wengine tena mimi ajabu.
Kuhusiana na hii safari ya Harmonize, ulisema kwamba wewe unaweza ukaenda. Hivi
Sio naweza, na nipo namuomba Harmonize, passport ninayo, niombee visa niwepo katika safari na mimi at least nitoe gundu la Marekani, Ulaya. Nataka kwenda Ulaya Harmonize, kwenye safari usiniache, nitaaibika. Gubu litakuwa kubwa kwa waandishi hapa, usiniache baba. Konde Gang nikumbuke hapa, niende na mimi huko. Mnasikiza leo tena kutokea ughaibuni. Leo tena kutokea ughaibuni, Mwijaku analindima. E bwana, nipo Copenhagen, majina yenu Las Vegas hapa. Leo tena leo tukae katika heka heka, natoa heka heka za Kimarekani. Mtajisikiaje? Raha sio raha? Jamani, toeni sauti, raha sio raha? Raha mnaisikiza leo tena natokea ughaibuni. Harmonize usiniache baba, niwafunge midomo.
Kwa hiyo tutarajie kutuona posti zako na ukishafika huko Marekani.
Za kwangu mimi mwenyewe. Mimi mtaziona, lakini za wasanii wakiniomba waposti wao, mimi siposti.
Mwijaku Haji Manara kaondoka Simba pale.
za kwako sasa kutoka wasanii.
Sasa tukawa tunasikia kwamba wewe ndo unajipigia debe.
Sio najipigia, naomba. Nasubiri nafasi. Bwana Ezekiel sikapewa miezi miwili aandae mfumo kabisa. Nitaomba. Simba ni taasisi ya wote, narudia tena. Simba ni taasisi ya wote, ni brandi kubwa ya kila mtu, sio brandi ya mtu mmoja. Ndio maana hata ukienda kwa watoto wa shule chekechea wanaimba kuhusu Simba, Simba, Simba. Watoto wa shule wanaimba kuhusu Simba, Simba. Vijijini wanaimba kuhusu Simba, Simba. Na ndio maana Simba ikatoa utaratibu wa kuwa mwanachama. Ukishakuwa mwanachama tayari unaimiliki Simba whether you like or not.
Kama mshabiki.
Ngoja nimalize kwanza, mbona wanataka kunikatisha? Kwa hiyo hiyo nafasi ikitoka nitaomba, kwa sababu vigezo vilivyowekwa pale na CEO Madam Barbara, cha kwanza ni mfumo wa kisasa, mfumo wa kisasa wa kidigitali ambao unazingatia qualification, convincing power, lakini kubwa kabisa ushawishi, hasa kwa mtu mmoja mmoja. Vitu vyote ninavyo, elimu ninayo. Nani asijua? Nani ana mashaka ya elimu yangu? Form 4 na 1, form 6 na 1, chuo kikuu na first class. Umaarufu, convincing power, mimi ndio DC, mic mnaziona mbele yenu. Na ushawishi mkubwa. Nyinyi kwenu mkiangalia namba zinakuja ziji. Kwenye YouTube zenu namba zinakuja ziji. Mkiniweka mimi na mkiweka takataka zingine. Kwenu real na uwezo wa kuandika nao, kuimplement mipango kazi nao. Kwa hiyo ile nafasi naiomba. Simba ni kubwa, Simba ya wote, Simba si ya mtu. Simba si ya mtu. Mimi nitapita, nitaiacha. Walikuwepo mababu zetu, nipo Kigoma Kazura, watu walipita waliiacha, na mimi nitapita nitaiacha, naenda kwa historia. Mimi nakwenda mimi nitaenda kuomba, sio niombe Simba inifanyie nini. Mimi nakwenda kuleta mabadiliko, kwenda kuongeza add, ku add something value katika klabu ya Simba. Na mimi nitakapo pale lazima mtaona mabadiliko. I'm telling you. Najua nini ninachokifanya. Na work plan ya karatasi 5 hapa.
Na work plan ya karatasi 5, jinsi gani utendaji wangu na nita implement hizo kazi zangu na zitaleta tija gani kwenye brand ya Simba, lakini kwa sponsor wa Simba nitahakikisha napata value nje ya Simba. Nani asiyejua sponsor wa Simba? Nani asiyejua sponsor za Simba? Mtu kama SportPesa, Mohamed Dewji product zake, Mo Energy, sabuni, mafuta, nitahakikisha zinapata value nje ya Simba. Na siku zote unatakiwa ukifanya kazi kwenye taasisi, taasisi itatoa value, lakini wewe onyesha value yako nje ya Simba. Sponsor atafaidika na kitu gani ili uweze kupata Simba iweze kupata endorsement kubwa. Simba sio taasisi ya kupata endorsement 3 4, inataka ipate endorsement kubwa ndani na nje ya nchi, kwa sababu mtu akija client tunamwambia mbali na value utakayopata ukiwa ndani ya Simba, lakini tuna uwezo wa kupata value nje ya Simba. Utaipataje nje value ya Simba? Ndio mpango kazi wangu mimi. DC kama DC nakuja nao.
Bwana DC, tumeona umeenda zako nyumbani kidogo.
Kwa hiyo namuomba Kajala, naomba nitumie wito huu. Ile gari ulinunua kwa sababu yako, kwa sababu najua uitaki, nenda kaichukue, itoe nje pale getini, afu nibwagie mimi mboa na mimi nirande mjini, niwe hata na gari tatu, na Alphard na gari ya shemeji yenu ninaotembelea, na hiyo maana inakuwa ya kwangu sasa.
Bwana Mwijaku, watu wengi wanalalamika kwamba kwa nini Harmonize ameamua kuanza kumpa gari Anjella baada ya kumpeleka kwanza kwenye matibabu India, kwa sababu tunafahamu Anjella ni ana.
Kwa taarifa yenu, Anjella anachukua matibabu na anapata matibabu ya madaktari professional, ila ethics za kidaktari nakwambia, naye naweka wazi, ethics za kidaktari hautakiwi kuzirekodi wala kuziweka mtandaoni. Ethics za kidaktari. Ndio maana ukifika daktari anakuhudumia, simu yako anakuambia zima. Ni ethics. Lakini Anjella anatibiwa na madaktari bingwa. Anatibiwa na madaktari bingwa wa ndani na nje ya nchi. Wanamtibu, wanakuja hapa wanamtibu. Kwa sababu Anjella ana project ya kutoa kazi zake, ndio maana imemuia vigumu kusafiri. Daktari anasafirishwa, anakuja hapa, anashirikiana na madaktari wazao hapa, wanamtibia. Nyie hamuoni maendeleo, improvement kwenye mwili wa Anjella? Tuwe wa kweli, hamuoni improvement? Mwanzo alikuwa hawezi kukanyaga, mnaona sasa hivi anavyokanyaga vizuri na anatembea, anacheza hadi ile style yangu ya hivi ile. Anaicheza kwa sababu tayari kuna improvement. Kwa hiyo nisikufiche tu, kama ethics za kidaktari zitaruhusu huko mbeleni, zitaruhusu kuonyesha kila kitu, basi daktari anavotua pale airport tunamrekodi, huyu ni daktari amekuja kumtibia Anjella, tunakuja naye mpaka huko chini tunamrekodi hapa sasa anamtibu Anjella, hapa anaanza kutoa vifaa vyake vya kutibu, hapa anapelekwa hivi, hapa anapelekwa, tungekuwa tunavifanya hivi. Na nisikufiche, marehemu JPM, rais wa awamu ya 5, na rais wa sasa Mama Samia Suluhu wameboresha pale mashine za pale CT scanner, mashine zimekuwa za kisasa, MRI zinafanya kazi vizuri. Kwa nini umpeleke mtu akafanya kipimo India wakati tayari serikali imewekeza? Kwa madaktari wa nje wamekuja, wamechukua vipimo, wamepeleka pale, vimetoka, wanamtibia vizuri na maendeleo yako ni mazuri. Ukisema kwa nini amemnunulia gari, lazima ampe gari. Anjella ni star, ni brandi kubwa. Watu wanaomba kuwekeza kwa Anjella. Leo haito kwenye kikao Anjella aanze kutumia gari la taasisi. Hawezi kwenda kukodisha bajaji au Mwijaku ni drop. No, she's supposed to drive. Na nisiwafiche, yajayo yanafurahisha kutoka kwa Anjella. Simuone ile gari, tegemeeni makubwa kupitia kwenye familia yake.
Ile nyumba ya Rayvanny umeiona lakini?
Tuongee mambo ya msingi, acha kuongea vitu vya takataka. Tunaongea vitu vya msingi hapa. Kwa hiyo Anjella, mambo yanayokuja yanakuja kuwa mambo mazuri.
Kuhusiana na namna
Kuna uwekezaji unakuja kupitia kwenye familia yake, lakini uwekezaji wewe, nyinyi mnajua kama Anjella anajenga? Nauliza wanahabari, mnajua kama Anjella anajenga? Mimi nimepelekwa kwenye site yake anapojenga, mdomo nimefunga, mdomo koma we. Mdomo koma, usiseme ambao hukuambiwa kusema, ufunga kinywa. Anjella nisamee. Najua ulinipeleka site kwa mapenzi yako, lakini ndugu yako unajua mimi mdomo wangu uko wazi, niwe radhi Anjella. Niwe radhi kiukweli. Sikupaswa kusema kwa sababu mwenyewe Anjella aliniambia kakaangu, hii ni surprise ya wazazi wangu. Anjella naomba unisamee, na kama waandishi mtapendezwa mpige mute, na wake nimeongea siri tayari. Anjella nisamee dadangu, mdogo wangu.
Okay. Jana Alikiba alitangaza kuwa leo ata drop video yake mpya ya Jealous, na vile vile jana hiyo Diamond pia alitangaza kuwa leo ata drop video yake ya IYO kwenye mida ya saa 4. Na kweli leo Diamond ameweza kuidrop video hiyo kwenye mida ya saa 4, lakini Alikiba yeye amecancel, na baadhi ya watu wanasema kuwa Alikiba amecancel kwa kuogopa ukubwa labda wa nyimbo ya Diamond labda itafanya vizuri zaidi.
Nikwambie kitu kimoja, sisi wa Tanzania tunaishi kwenye mila na desturi za Kitanzania. Tumeumbwa hivyo, hata tuadapt magharibi wa kiasi gani, lakini bado tutaisha katika mila na desturi za Kitanzania au za Kiafrika. Hatutakii kuzisahau mila zetu.
Alikiba amelelewa kwenye malezi ya maisha mema. Alikiba amelelewa katika malezi ya hofu ya Mungu. Alikiba amelelewa kwenye malezi ya kujua kesho yako. Alikiba amelelewa katika malezi ya kujua utu wa ubinadamu. Alikiba na hofu ya Mungu. Kipenzi chake, swahiba wake Malcolm ametangulia mbele ya haki azza wa jalla, amefariki dunia. Leo utoe nyimbo ya kusherekea? Kipenzi chake, shabiki yake namba moja Malcolm Masud Kipanya ametangulia mbele ya haki. Yeye ni mtu gani asiokuwa na hofu ya Mungu atoe video wakati ndugu yake bado hajampumzisha katika kaburi la futi 6? Wachache wenye elimu ya dini, wachache wenye hofu ya Mungu, wachache wanaojua mila na desturi.